Bwana, ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa na share vitu mbalimbali ambavyo of course vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa. So kuna issue ambayo imeweza kutokea na kuweza kujikuta na muhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, ambaye of course ni moja kati ya female artist ambao wana mafanikio makubwa sana, lakini pia kwenye game ya music wamekuja na nguvu kubwa sana na energy ya kitofauti, na ubunifu wao ndio ambao unazidi kumfanya bwana anazidi kukua kwa kasi kila siku, kwa sababu idadi kubwa ya watu inazidi kumwangalia katika namna ya kitofauti na inakuwa inahitaji kuweza kupata, naweza kusema, attention ya level ya hali ya juu sana, na hii ndio ambayo inazidi kuchagiza ukuaji wake unazidi kukua kwa kasi kwa namna moja nyingine. So huyu si mwingine bali ni Zuchu, ni moja kati ya artist mwenye mafanikio makubwa. Amekuja kwenye game 2019 hivi baada ya kuweza kunyanyuliwa na platform kubwa kuweza kumleta kwenye mainstream, na mwisho wa siku bwana tumezidi kuona namna ambavyo ana perform muziki wake umezidi kumsababishia bwana anazidi kutengeneza fan base mpya, lakini nje ya kutengeneza fan base mpya bwana anazidi kukua kwa kasi zaidi, na hicho ndio kitu ambacho ni pekee zaidi kinachomfanya bwana anakuwa anaokota maokoto mengi, na nje ya kuokota maokoto mengi anazidi kukaa katika namna fulani ambayo anakuwa ni bora zaidi ya muda wote. So imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na imeweza kuwastaajabisha idadi kubwa ya watu, kwa sababu mambo ambayo ameweza kuyafanya Zuchu yameweza kuacha mdomo wazi kwa kiasi kikubwa sana. So Zuchu bwana alimemba ni mtu fulani ambaye huwa anapenda kuwa ni low key sana, sometimes anapenda kuchill mwenyewe, sometimes anapenda ku enjoy pale ambapo inapobidi kutaka ku refresh mindset, kutokana kwamba kuna muda mwingi ambao anakuwa ni alone sana, na hasa kwenye mjengo wake ambao uko Madale, akiwa anatulia asilimia kubwa sana kuendelea kugenerate idea, kutafuta namna ambayo itakuwa ni bora zaidi ya kukuza mziki wake kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine. Lakini kuna ile lifestyle ambayo anakuwa anaishi nje ya hayo maisha, kwamba ni lazima afike baadhi ya sehemu ambazo of course anaweza akapata msosi, anaweza akapata burudani ya kimuziki, anaweza akaenjoy lifestyle yake na vitu kama hivyo. So na hapo ndipo ambapo mara nyingi kuna vitu vinakuwa vina happen ambavyo hivi naweza nikasema ndo sintofahamu zenyewe zinazokuja kusababisha bwana kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo Zuchu kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa vikivihate kwa namna moja nyingine, akionyesha kuchukizwa navyo katika level ya hali ya juu, na haswa vile ambavyo vinakuwa vinakuja kwake kwa mantiki fulani hivi ambayo inakupo ni ya kumuumiza yeye kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaamini kuwa artist sio kosa. So kuna muda pia anakuwa anahitaji kupata airtime fulani ambayo itamfanya aweze kuwa cool na kuweza kukaa baadhi ya maeneo pia ambayo anaweza kumpa peace of mind. So pindi ambapo anaona zile, naweza nikasema, movement za kuweza kumdisgust hivi yeye kutokushindwa kutulia katika namna moja ama nyingine, kuweza kufanya harakati zake na michongo yake, basi obvious bwana huwa anajitahidi kutafuta means ambayo nyingine ya kutaka kusolve hili jambo, kwa sababu anaamini kwamba litakwenda kumletea madhara makubwa sana, hasa kwenye masuala ya kimento, akili nini. Mwisho wa siku anakuwa anashindwa kurefresh mindset yake vizuri, so anakuwa na face naweza nikasema zile trauma nyingi sana, na mwisho wa siku anakuwa na fail kwa namna moja nyingine katika harakati zake. Na hii tumekuwa tukiona pia kwa masuperstar wengi ikiweza kutokea, na vivyo hivyo hata kwa msanii kama Diamond Platnumz mwenye mafanikio makubwa sana kwenye industry, lakini pia ni mpenzi wa Zuchu. So tumekuwa tukiona scenario zake mbalimbali, especially kama akitua sehemu, especially kama anaenda kubrand sehemu na vitu kama hivyo, especially kwenye makampuni mbalimbali ambayo amekuwa akiyapromotia. So akitua sehemu kama ni kwenye shop fulani, basi crowd ya watu inakuwa ni kubwa sana na inakuwa inamzingira, kitu ambacho of course kinakuwa kinamfanya pia hata yeye mwenyewe kutokuwa comfortable kwa namna moja nyingine kuweza kufanya harakati zake katika namna fulani ambayo inakuwa ni bora kwa kiasi kikubwa sana. So hii inakuwa inamchukua sana na kufanya pia awe person ambaye anakuwa anahuzunishwa na vitu hivyo ambavyo vinakuwa vinatokea. So kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili limeweza kustajabisha idadi kubwa wa watu kutokana na hichi ambacho ameweza kukionyesha Zuchu katika mtandao wake wa Instagram, kipande cha Insta story, vivyo hivyo hata kipande cha Snapchat akiweza kufunguka mambo mazito ambayo ameweza kukutana nayo siku ya leo, na ndiyo ambayo ameweza kumfanya ameweza kukosa amani kabisa, kwa sababu ni swala ambalo limekuja ghafla na especially hakujiandaa kwa namna moja nyingine. Hata kama Ni moja kati ya macelebrity wakubwa, lakini kuna time tu ambaye anakuwa anahitaji peace of mind ili aweze kujiexpress yeye mwenyewe baadhi ya vitu ambavyo of course vinaweza kufanya mindset yake ikawa cool na kuweza kuepukana na baadhi ya vitu ambavyo of course vinakuwa ni sintofahamu sana sana ambavyo vinaweza vikachagiza kuweza kuongeza ugumu fulani katikati yenu au kuweza kuongeza kuwa ni chachu ya kuweza kusababisha vurugu kwa namna moja au nyingine. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii, kutokana kwamba Zuchu bwana ameweza kufunguka namna ambavyo ameweza kukutana na kashikashi nzito ambayo imepelekea bwana kuweza kuumia sometimes na kuweza kumfanya aweze kufeel uncomfortable kwelikweli. So kupitia mtandao wake wa Instagram, kipande cha Insta story ameweza kufunguka hili akiweza kusema kwamba "Dear restaurant owners, kindly wafundisheni wahudumiaji wenu juu ya msanii anapokuja kwenu kula, especially akiwa low key, kuhusu usumbufu wa picha kufatwa mpaka usoni na kutaka kuanza kupiga nyimbo zake muda huo binafsi. Najua unanipenda, ila nikija kula sehemu yako, all I want is peace. Thank you for the love through." So hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo siku leo amekutana na changamoto ambayo imeweza kumfanya kuweza kupitia mazingira fulani ambayo ni magumu sana na kuweza kujutia sometimes ule ucelebrity wake ambao anakuwa nao, kwa sababu ndio ambao umekuwa ni chanzo cha yeye kuokota maokoto mengi, lakini kuna time ambayo anakuwa anahitaji peace of mind na kuwa cool, lakini hiyo anakuwa anaikosa kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.